Basi tukio linaloendelea ni vijana machachari mahiri wakakamavu wazalendo wanakwenda kumvalisha skafu mgeni rasmi mkuu wetu wa mkoa kabisa pamoja na mkuu wa wilaya. Basi wote wanavalishwa skafu. Makofi, makofi na vigelegele. Hatujasikia makofi, ongeza makofi. Ni tukio adhimu sana, ni tukio muhimu sana ambalo kama ulikokaa huko huwezi kuliona kwa macho yako, umepata hasara. Na wamependeza sana.
Yes, nifahamike kwamba mkuu wa mkoa mlezi wa skauti mkoa. Kwa hiyo vijana wanampokea mlezi na kumkaribisha.
Kwani mafunzo haya ni muhimu sana kwa jamii na na matumaini ya kuwa yataleta matokeo chanya katika mkoa wetu na kwa taifa kwa ujumla. Aidha, nimesikia kuna wilaya ambazo hazijafanya mafunzo ya moto. Hakikisheni nanyi mnafanya, na naanza na wewe mkuu wa wilaya ya Rombo. Kwa hiyo kupitia kwako niwaelekeze wakuu wa wilaya wote, mafunzo haya ni muhimu sana. Kamishna, pamoja na mafanikio haya, zipo changamoto ambazo nimesikia kwenye risala yako ndugu kamishna, nimezipokea kwa kweli. Mengine hayafai kuwa changamoto, maana yako ndani ya uwezo wetu sisi viongozi. Kwa mfano, swala la mbio za Mwenge ni suala la kizalendo katika nchi, kwani vijana wa skauti wanao fursa ya kushirikishwa kikamilifu tangia hatua za awali. Hivyo naagiza, naelekeza na naagiza waratibu wa mbio za Mwenge mkoa na wilaya, hakikisheni makamishna wa skauti wanakuwa wajumbe wa kamati za Mwenge katika ngazi husika, ikiwezekana katika wakimbiza Mwenge,
Makofi mengi, makofi mengi na vigelegele. Asante kwa kulitambua baba. Mungu akubariki.
na katika wakimbiza Mwenge scout wapewe walau hata nafasi moja basi katika kila wilaya na kwenye ngazi ya mkoa.
Ongeza makofi mengi kwake.
Swala la ofisi za scout ngazi ya mkoa, na shangaa mpaka sasa hawajapewa kwa nini? Katibu tawala wa mkoa popote alipo, namwelekeza lazima atenge chumba ofisi kwa ajili ya scout.
Makofi, makofi mengi skauti.
Na wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Kilimanjaro nawaelekeza, Kanali, kupitia kwako, wakuu wa wilaya wote tengeni vyumba ofisi kwa ajili ya scout kila wilaya. Na mkurugenzi ambaye hatafanya hivyo niletee jina lake haraka kabisa kabisa. Swala la uwezeshaji kwa skauti ni muhimu sana, kwani kuwezesha watapata moyo wa kujitoa zaidi kwa jamii. Hivyo halmashauri zote hakikisheni mnawatambua skauti kama wanavyotambuliwa vikundi vingine. La pili ni kuhusu vijana wa skauti kupewa kipaumbele kwenda jeshini. Hili nalo naahidi kwamba tutalifanyia kazi,
Ongeza makofi, ongeza makofi mengi.
na kwa vile utaratibu unaangazia ngazi ya wilaya, nadhani wakuu wa wilaya hilo nalo walibebe kupitia kwako Kanali. Lakini hilo nisiwape uhakika wa 100% kwa sababu hilo nalo linahitaji vigezo. Anaweza kuwa kweli mtu ana vigezo vya scout, lakini sasa kulingana na vigezo ambavyo vinatolewa na jeshi akajikuta hana vigezo. Lakini kwa wale ambao wana vigezo, kamati za usalama za wilaya ziangalie vizuri kwa yule scout ambaye ana vigezo. Kwangu mimi sioni kwa nini wamwache. Kwa msingi huo, inapotokea kuna fursa kama hizo, vijana hao scout tatu nimeshawaona, wengine ni wazalendo kabisa kwa kuangalia nyuso zao kutokana na shughuli wanazozifanya za scout. Kwa hiyo kamati zangu za wilaya ziwe zinajitahidi kuwaona, alimradi tu wana vigezo vilivyowekwa vya kujiunga na jeshi, wao wanaofikiria wakiwa watu wa kwanza kabla ya kufikia watu wengine.